Using the goodwill of Mama Mboga and Boda Boda without permission for political gain.
426 billion shillings, which is the worth for the High Court has been asked to fine Kenya Kwanza.
The goodwill of Boda Boda and Mama Mboga, why are we reaching that figure?
Moving on now, the National Police and National Transport and Safety Authority NTSA have jointly intensified crackdown on unroadworthy vehicles along the busy Thika Superhighway ahead of schools opening in a bid to reduce road carnage. And the crackdown that started 2 weeks ago, according to Traffic Police Commissioner Sarah Koki, has seen over 500 vehicles nabbed and scores of drivers arrested. Now, speaking during the crackdown, Koki said some of the vehicles were impounded and had their number plates plaqued by NTSA officials before they were towed to Thika Police Station, awaiting prosecution of the drivers. As some of the impounded vehicles had their speed governors tampered with, faulty safety belts, worn-out tires, invalid driving license, among other road offenses.
Hata dereva mwenyewe hana. Hata yeye mwenyewe hana uniform.
Wale ambao ni wenye magari wahakikishe ya kwamba wanapopeana magari zao zikafanye kazi, zote ziko na road service license, zimefanyiwa inspection, sababu tukiwapata tutawashika na tuwapeleka kotini. Kwa hivyo mwito wetu ni kwamba kila mtu awe salama. Operation tulianza wiki 2 zilizopita. Wakati huu tumeshika zaidi ya magari 500 kwa makosa mbalimbali, na kwa hiyo ilikuwa wiki moja. Kwa hivyo tunaendelea, tunaomba watu warekebishe, wasi wazazi ambao wako na watoto ambao watoto wanarudi shule, wahakikishe ya kwamba wameona wamesafiri namna gani, wawe pale watoto wanapoingia kwa hizo magari waone ni gari ya aina gani. Wengine madereva wanakuwa na wanakunywa pombe, wengine wanaweka muziki ambao si mzuri. Kwa hivyo pia ni jukumu la wazazi waangalie kwamba watoto wao wanaenda kwa shule salama, na pia sisi tutakuwa kwa barabara kuangalia hayo makosa.
The county government of Busia